Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالة. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله, awali ya yote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ufaulu hapa duniani na kesho akhira umefungamanishwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, iyyakum al-ghafla fa innal ghaflata madhmumatu fi dini al-islam. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusheni na kughafirika. Hakika jambo hili la kughafirika limesemwa vibaya katika dini hii ya Uislamu. Fakad jaa fil hadith, na kwa hakika imekuja katika hadith an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema inna ad-dunya hulwatun wa khadiratun, hakika ya hii dunia ni tamu, hakika ya hii dunia ni nzuri tena ni yenye kijani kibichi. Wa inna Allaha, na kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, mustakhlifakum fiha fayanzur kaifa ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukutawalisheni katika hii dunia ili atizame namna gani mtafanya matendo katika hii dunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mambo ambayo ni katika neema zake kumtawalisha mwanadamu katika hii dunia, na vile vile ni mtihani kumwangalia huyu mwanadamu namna gani atatenda matendo katika hii dunia, matendo ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. I'lamu ibadallah anna Allah azza wa jalla khalaqa al-khala'iqa mutanawwi'a faja'ala yufaddilu ba'dahum ba'dha lihikmatihi azza wa jalla. Enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba hakika ya Allah ameumba viumbe vyake tofauti tofauti, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala anawafadhilisha baadhi yao kwa baadhi ya wengine, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fastakhlafa al-insana ad-dunya, Allah subhanahu wa ta'ala Akamtawalisha mwanadamu hii dunia, liyanzur kaifa ya'mal, ili amtizame namna gani huyu mwanadamu atatenda matendo. Akambainishia haki na vile vile batil, ili kumpima huyu mwanadamu namna gani atatenda matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuyapenda na kuyaridhia. Wamanna lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia hao wanadamu ma yahmiluhum ila ibadati llahi wahdah, yale mambo ambayo yatawabeba wao na yakawapelekea wao katika kufanya ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa dhamma man ghafala anha wa jahalaha, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawasema vibaya wale watu ambao wameghafilika kutokamana na hizo neema ambazo yeye amewapatia, kama ni nyenzo za kufanyia ibada, nyenzo ambazo ukizitumia sawa sawa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia, basi utakuwa wewe umepita katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka, na vile vile njia hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Huyo akawasema vibaya watu ambao wameghafilika kunako neema hizo, na vile vile wale watu ambao hawafahamu kuwa hizo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia, wakahisi kuwa ni jambo la kawaida na ni mazoea na ni ada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatia hayo mambo ambayo amewapatia waja wake. Wa a'adda lahum adhabu jahannam, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia wao adhabu ya moto wa jahannam wale wenye kughafilika. Wasaat masira, na huo moto wa jahannam ndiyo mafikio yaliyokuwa mabaya zaidi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, na kwa hakika tumeandaa kwa ajili ya moto wa jahannam wengi katika majini na wanadamu, wanadamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia yale aliyowajalia, lakini wao hawakawa hawajatekeleza ibada zake. Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa za hao wanadamu ambao amewaandalia moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, lahum qulubun la yafqahuna biha, watu hao wana wao nyoyo lakini hawatafakari kupitia hizo nyoyo zao. Wana wao nyoyo lakini hawafahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hizo nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana wao macho lakini wao hawatizami aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazingatio, wakawa ni wenye kuendea ibada zake vile ambavyo yeye amekusudia. Walahum adhanun la yasma'una biha, na vile vile wana wao masikio lakini masikio hayo hawayatumii kusikiliza aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kusikiliza khairat, bali wao wanatumia hivi viungo na hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia vile ambavyo kinyume na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawapigia mfano wa watu kusema, ulaika kal an'ami bal hum adall, watu wa namna hiyo ni kama vile wanyama, bali hao ni wapotevu zaidi kuliko hata wanyama. Mtu ambaye Allah amemjalia neema akawa zile neema hajazitumia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia, basi mtu huyo ni kama vile mnyama, bali yeye anakuwa ni mpotevu zaidi kuliko mnyama. Ulaika humul ghafilun, na watu wa sampuli hiyo ndio wale watu ambao wameghafilika, wameacha mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na wakafata matamanio yao, wakawa ni wenye kughafilika na wakasahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha mwanadamu katika huu mgongo wa ardhi, hali ya kuwa ni mtihani, ampime huyu mwanadamu namna gani atatenda matendo ambayo yatamfikisha katika rehema zake na radhi zake za Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. عباد الله، tukiwa tunaendelea kukumbushana yale mambo ambayo ni makusudio ya sisi wanadamu kuja katika huu mgongo wa ardhi, tukawa tumetambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatisha sisi katika ardhi hali ya kuwa ni mtihani kwetu sisi, atizame ni wakina nani watatenda matendo yaliyokuwa mazuri na vile vile ni wakina nani ambao watakengeuka na wakamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, kila pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakupa wewe neema fulani, lazima utambue na uhisi kwamba wewe upo katika neema, neema ya Uislamu, vile vile neema ya kutafuta elimu, na vile vile neema ya cheo chochote ambacho nacho, lazima utambue na uhisi kwamba wewe upo katika neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe juu ya watu wengine. Jambo ambalo linampasa Muislamu baada ya kutambua hivyo, basi ni kukitendea haki kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua yeye katika kitu hicho. Kama ni kutafuta elimu, basi wewe uhakikishe ya kwamba unatekeleza yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile alivyoamrisha katika jambo hili la kutafuta elimu. Na vile vile kama una cheo, basi vile vile utende matendo ambayo yanampendeza Allah na vile vile anayaridhia, kwa sababu hiyo ni neema na vile vile ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah anaeleza ya kwamba wale watu ambao amewapa neema lakini wao wakawa hawajaiendea ile neema aliyowapa wao vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia, wakaenda kinyume. Allah anasema wa in tatawallaw, na ikiwa mtakengeuka mkaacha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkaacha kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yastabdil qauman ghayrakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha watu kinyume na nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hao watu ambao atakaowaleta Allah hawatakuwa mfano wenu. Atakubadilisheni, atakutoa katika hicho cheo ambacho wewe upo, katika hiyo nafasi ambayo wewe upo, atakutoa na atamweka mtu mwingine ambaye atatenda matendo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Ibadallah, na katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba enyi ambao mmeamini, yule mtu ambaye atakayertadi akarejea nyuma akaacha mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaondoka katika dini hii, basi huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaleta watu wengine ambao watampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atawapenda watu hao. Lazima tuhadhari na tutambue ya kwamba hii sehemu au hicho cheo ulichokuwa nacho au hilo daraja ambalo uko nalo, tambua ya kwamba lazima ufanye kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, utekeleze maamrisho yake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuondoa wewe na akawaweka watu wengine ambao wanampenda na yeye vile vile anawapenda watu hao. Kwa hiyo waja wa Allah lazima tutambue, mwanafunzi lazima atambue nafasi yake, mfanyabiashara lazima atambue nafasi yake katika kuyaendea maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo nafasi ni ikhtiyari Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuchagua wewe. Anaweza akakubadilisha na akamweka mtu mwingine kinyume na wewe. Kwa hiyo lazima tutambue malengo ya sisi kuja katika mgongo huu wa ardhi kwamba ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, Ametutayarisha katika hii dunia ili uwe ni mtihani kwetu sisi, atizame ni wangapi watafanya matendo yanayomridhia yeye na ni wangapi wataenda kinyume na kuingia katika makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.